Previously on My Story.
Kumbuka mi naimba kama nimeshafikisha 40 years, ndio naanza kuimba.
Ndio unaanza kuimba. Oh.
Na niliimba tu kama niko na watoto hao wote watano.
Ah.
Lakini waimbaji hawana pesa na wanatafuta kama watu wengine ili mtu aimbe. Usikuwe mtu wa kusaidia kiolela. Ukisaidia kiolela mtoto yangu itakuja kukukula we mwenyewe.
Oh.
Yes.
Eh.
Mume we naye wacha kukimbilia mambo ya kuoa. Bibi amekufa mwezi mmoja, umeleta bibi kwa nyumba.
Asha launch mwingine.
Nyinyi ndio Mungu ana shida sana. Umeanza kulonji hapo wanawake wapya wanakuja kuhangaisha watoto. Nawaambia wanaume nyinyi.
Sasa asioe hapa shi ama unaweza sema aje?
Si mtu unakaa kwa muda kidogo.
Oh.
Unakaa kwa muda ili upeane hii muda.
Mm.
Yaani ujue umesimamisha watu.
Ya kutafakari kidogo.
Watoto wako ujue watoto wangu nimesimama hivi na tena nyinyi mkioa wanawake wengine nyinyi wanaume nyinyi.
Eh.
Mnaacha wanawake wanatesa hawa watoto na huko umeinamishwa akili.
Mhm. Mm.
Na nyinyi wamama wale wenye mnaharibu mali ya wazee wenu wamekufa na mnachezea vitu yao.
Mhm.
Musa alikuwa anafanya kwa kampuni kazi.
Mhm.
Amelipwa mamilioni ya pesa, unaanza kushikana na watu ya pikipiki kusunguka dunia hii mkikula pesa.
Mm. Kizunguko.
Wewe mama wewe, kaa chini na utingiza akili vizuri
Mm. Yes. Hiyo yote ambayo imekutokea ni kumaanisha kwamba kwako sasa imepoteza uaminifu kwa watu wengine au?
sana. Imepoteza paka mimi naona majirani ndio watu wangu, marafiki ndio watu wangu.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu kulingana vile majirani walinibeba,
Ni tofauti na
marafiki vile walinibeba wakati nilikuwa nimepoteza mzee, familia yangu vile walinibeba, upendo yenye walinionyesha ilikuwa ya hali ya juu.
Mm. Mhm. Wimbo ambao unataka kurelease very soon unaitwaje na unazungumza kuhusu nini?
Vula boni.
Mhm.
Yaani ninaambia hao wenye wanalaani watu watupu.
Kwa hivyo wimbo ni historia, kitu ambacho kimetokea.
Hiyo ni kitu yenye yani ninasema wakati niliona hayo, nikirudi kama nimemaliza kuzika mzee wangu, nimepumzika kama 2 weeks, niliingia studio kwa sababu ulinikujia.
Mhm. Mhm.
Na huo wimbo ulikuja, yaani unakuja na hiyo maneno yenye nakuja ni ile.
Mhm.
Hiyo wimbo iko na ujumbe kali sana kwa sababu nimeambia mtu uache kulaani uzao wako.
Yes.
Kwa sababu unajua wakati unapolaani uzao wako utakuwa umelaani mpaka mwisho.
Mm.
Lakini wangu ninakuhakikishia wewe hautoboi.
Hawawezi faulu.
Amufaulu.
Hebu waimbie kidogo huo wimbo. Tuone wakivula buoni.
Oli wabona wasio kafanikiwa wanja khutima bufumu.
Mhm. Mhm.
Khukania okhaloka ta, okhaloka ta, nokhalama lulwibulo lwo ta.
Ukhalama tawe.
Nolumwiri yaya wange webula ebula boni, nolumulosi yaya wange webula ebula boni.
Kwa hivyo yule ambaye anakutazama labda hajasikia chenye umesema, unamaanisha nini?
Ninasema we wakati unaona mwenzako amefanikiwa na umesahau wewe ndio umelaani hao watoto wako, unaanza kuwekea jirani.
Mm.
Sasa wakati unaona jirani mambo yake inaenda sawa, umeanza kukimbia kwa wakanga.
Oh. Mhm.
Sasa unaenda kwa huyo mkanga yako huyo, unaenda kumwambia nimeona watoto wa jirani wanafanikiwa, huyu jirani kwa nini anainuliwa?
Mhm. Mhm.
Umeanza kukimbia kwa uganga na umesahau ya kwamba ni wewe mwenyewe unalaani uzao wako.
Mhm. Yes.
Baadaye unakuja kukua mzigo kwa watoto wako.
Ehe.
Yes, unakuwa mzigo kwa wajukuu wako. Wewe.
Kwa nyimbo zako zote, ni nyimbo gani ambayo watu walipokea vizuri au kutarajia itapokelewa hivyo?
Ni wimbo ambayo inaitwa Malaka Kamusa.
Mhm.
Hiyo wimbo tumefanya na Pastor Wycliffe Muhebi.
Mhm.
Hiyo wimbo watu waliipokea na njia mzuri sana. Huo wimbo ndio ulifanya at least katika ministry ya uimbaji nikaonekana kiasi.
Mhm.
Alafu na wimbo ingine iko yenye nafuatia hiyo inaitwa Na Unanga.
Naonanga.
Yesu niye Lwanda. Hiyo wimbo naipenda sana.
Mhm.
Hiyo wimbo nayo ilifanya At least watu wakanijua jua.
Mhm.
Sasa nashukuru Mungu sana kwa wale mnaonifuatilia.
Mhm.
Mungu na watende mema. Mi huwa nawaombea.
Mm.
Nawaombea hata wale wenye hamuna kazi, Mungu atawapea. Umekaa tu chini unanioje.
Yes.
Mungu atakupea hata mke mzuri, hata mume mzuri.
Mm. Yes.
Ni huyu Mungu hupeana. Na wakati ninapoomba ninawakumbuka.
Yeah. Mm.
Mungu awatendee mema.
Yeah. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Kabisa.
Mhm. Kwa hivyo wewe kama Jane Wanyama, labda unaweza share kidogo na watazamaji social media, anaweza kupata wapi apate nyimbo zako, ama mtu akikuhitaji kwa huduma yako anakupata vipi?
Sasa mimi YouTube yangu ni Jane Wanyama, sijaweka madoido yoyote. Na unapoingia hapo utapata video zangu zote.
Mhm. Mhm.
Zote.
Mhm.
Na usisahau kuweka hii alama ya kengele jameni.
Yeah.
Weka, ukiweka hivyo utakuwa umenisaidia.
Yes.
Utakuwa umenisongesha tena kiwango kingine.
Mm.
Kwa sababu hii alama ya kengele hiyo si rahisi watu wakuza hapo. Mtu anaweza kuwatch, mtu anaweza view, lakini kuweka tu hii alama ya kengele inashinda wengi.
Inakuwa ngumu. Yeah.
Lakini naomba tu kwa heshima yenu mniwekee hii alama ya kengele na uview na uwatch na ucomment.
Mhm. Yes. Mhm.
Hiyo utakuwa umeniweka juu sana.
Mm. Labda unaweza tuambia siri yaweza kuwa nini, ama ni vizuri kufanya kolabo na kila mwimbaji, ama kibinafsi wewe ndio ufanya na mtu kolabo, ni vitu gani ambavyo unazingatia?
Huyu mtu ambaye mwenye natakana ufanye naye collab, natakana uangalie misingi yake ni aina gani, na kuna mwenye utajikuta tu umefanya na yeye.
Mhm. Mhm.
Mtu kama Pastor Wiki mimi ni mtu namjua.
Mhm.
Yenyewe watu unajua waliona tu tuliimba. Pastor Wiki ni my cousin, Wiki ni wetu.
Mhm. Okay.
Ni wetu.
Mhm.
Na wakati tulijikuta hata Jane Rose ni wetu.
Mhm. Pastor Jane Rose Khaemba.
Jane Rose, Jane Rose wacha niite na Luka ya nyumbani. Jane Rose ni senge yetu. Ni senge yangu na Pastor Wiki.
Mm. Okay.
Sisi watu ni jamii moja hivi.
Mhm.
Sasa wakati nilipojikuta nimefanya naye collab, alikuwa ameitwa na producer wangu. Kuna mahali producer alikuwa anataka aongee.
Mhm.
Na vile aliongea akamaliza, na yeye mwenyewe akasema paka aimbe. Nyimbo zangu mbili zenye tumefanya na yeye.
Mm.
Alikuwa anasema, ai, hii wimbo paka niweke sauti.
Mm.
Anajikuta ameweka sauti ndani na tukaimba na yeye.
Mm.
Na kufanya kolabo na mwimbaji mwenzako inatakana uangalie kwanza ni mtu wa aina gani ambaye mwenye unafanya na yeye kolabo.
Yes.
Unaweza fanya na mtu kolabo na labda hata hana kanisa, hata haendi kanisa, ni mtu alijitungia tu akaona wacha aimbe.
Mhm.
Sasa wakati utakuja kunotice huyu mtu hata hana kanisa, hata haendangi, ni mtu ako tu kwa vitu zake. Baadaye utashtukia huyu mtu anaanza kuimba ya dunia. Unaona tayari si atakuwa amekuangusha.
Mhm.
Lakini kufanya na mtu kolabo si makosa.
Mhm.
Si makosa. Mi naona ni mzuri, lakini tunachunguzanga.
Yeah.
Na wewe mwenzako akikuita mfanye na yeye collab, achanga maringo, acha maringo.
Mm. Mm. Mm.
Ni Mungu aliyekupea, na kabla mtu akuje kwako atakuwa ameongozwa na Mungu.
Mm. Yeah.
Mi nimefanya na Karoberi na nimuita tu na akakuja.
Mhm.
Na tukafanya na yeye wimbo yenye ninasema imemaliza 1 year, na akakuja na tukafanya kolabo mzuri, tukaimba wimbo mzuri, ile wimbo mzuri sana.
Aha.
Na hali Yesu andise ndio, hale. Na hali Yesu andise ndio, haleluya. Na kweli kama si huyu Yesu hatungekuwa. Sasa mi naomba hivi waimbaji mliotoka nje, mtu akikuita kuja unisaidie mahali fulani, wacha maringo.
Yes. Wacha maringo.
Wacha maringo nani?
Imba. Mm.
Huyu ni Mungu uko unafanyia. Huyu umeleta tu sauti.
Hey.
Hakuna kitu yenye namfaidi hapo. Ni Mungu anakusaidia wewe.
Yeah.
Leta tu hiyo sauti tufanyie Mungu kazi.
Kwa hivyo labda tukimalizia, hosia ama kitu ambacho ungependa kuambia watazamaji ambao wanakutazama. Kuna wimbo ambao najua very soon utakuwa released, utakuwa hapo YouTube, ambayo pia inaongelea historia yako pia na pia changamoto ambazo umepitia. Kuna waimbaji wanakutazama, ashakufa moyo kitambo. Chenye wewe umepitia, ingekuwa ni mwimbaji mwingine ama mtu mwingine, angesonga mbele ama pengine angewarushia mawe ama angefanya revenge, na sijaona hilo kwako, ama sijui labda unawaza kufanya revenge. Hebu kwanza tuambie hapo, labda uko unawaza wazo lingine.
Siwezi fanya revenge. Revenge ningefanya kijana hao angeishi mochari mwezi mzima.
Mm.
Lakini kuna kitu moja nilijua tu hao ni wanadamu na ni kuongea tu wanaongea.
Mm.
Na watarudi watanyamaza. Si mwanadamu akiongea anarudingi anafunga mdomo.
Mm.
Anaanza kujihukumu, kwa nini nilifanya hivi, kwa nini nilifanya hii, kwa nini nilikosea huyu heshima, kwa nini?
Yes.
Lakini Waliongoja wasikie sauti yangu,
Mm.
hawakunisikia. Sasa kuna kitu ambayo yenye naweza ambia watu ambao wenye mmefunjika moyo.
Yes.
Usipishane we mwenyewe. Na ukiona mahali penye ninaongea saa hii na wale wenye saa hii labda wako wenye wachane, wako wenye wanapitia saa hii.
Yes. Mm.
Nimejua mtaona. Na wako wenye wamepitia kama 3 days, kama 1 week, kama 1 month.
Mm. Yeah. Mm.
Kama bado unapigana hiyo vita, achana nayo.
Mhm.
Achana nayo kabisa. We pigana vita vya kuenda mbinguni. Unamenyana nini na watu wenye wa mdomo wenye wanaongea?
Watu wa duniani.
Hao achana nao. Kwa sababu mtu analilia kitu yenye si chake.
Mhm.
Sasa we kitu yenye mimi naweza kusaidia mchane mwenzangu, mama uliyefiwa, mtoto yatima mahali pale, mume ambaye umewachwa na mke wako, wacha kujipigania.
Yes. Mhm. Mm. Yes.
Achia Mungu.
Mm.
Yangu yalikuwa mazito, lakini Mungu alinitetea.
Yeah.
We fikiria kutamuka enda tupa msituni wanyama wa kule.
Mm.
Hiyo ilikuwa na uzito kani?
Wa hali ya juu. Mm.
Lakini tena kitu ambaye yenye nawaomba wachane wenzangu, msichochee watoto.
Yeah.
Kwa sababu wakati unapochochea watoto, ndiyo vile mtoto hasira inapanda, mtoto anakosana manduku ya baba yake, mtoto anakosana maanti yake.
Mm.
Hapo toka.
Mm.
We pigana vita yako peke yako, pembeleza watoto, ambia watoto, nyamaza.
Mhm.
Nyamaza. Hii ni ya watu wakubwa, achana nayo. Watoto watanyamaza.
Yes.
Wacha wenye kupiga mdomo wapige.
Mm.
Lakini wamesahau ya kwamba wachane wanapendwa na Mungu.
Mhm.
Wachane Mungu ndiye anawashughulikia.
Mhm.
Yatima Mungu ndiye anawashughulikia.
Mhm.
Sasa mtu akiendelea kupigana na we mama, mtu akiendelea kupigana na wewe baba, ati kwa sababu bibi amekufa, achia Mungu uone.
Mhm. Yes. Mm. Mm.
Mimi kitu yenye nakwambia, endelea na maisha yako, endelea kushughulikia watoto wako vile wanasoma, endelea kushughulikia watoto wako wakiingia hivi kwa nyumba wapate cha kukula.
Yeah.
Endelea. Na ukikaa ukifikiria mambo ya watu ya ukoo kutafuta itakushinda.
Mhm.
Tafuta watoto wakule, tafuta watoto wasome.
Yes.
Hiyo ndio naweza kuambia mama mchane mwenzangu. Lea vitu ya bwana yako vile umejichunga.
Yeah.
Mimi niliambia watu hakuna kitu ya bwana yangu hata moja yenye itatingika.
Unazilinda sasa.
Mimi vitu ya bwana yangu nimekataza hata mwingine asubuhi.
Mhm. Mm.
Nikaambie kama alikuwa na nilipitia hayo yote, mbona nichukue nikuuzie?
Yeah. Mhm.
Niliambia hao hakuna kitu ya bwana yangu hata moja inatingika.
Kinatoka. Oh.
Vinakaa vile yaliacha.
Mm.
Yes.
Mm.
Badala wewe ukule, ongeza.
Mhm. Hiyo ndio kazi ya mwanamke.
Ongeza. Mwanamke badala wewe uharibu, panua vikue vingi.
Ehe. Yes.
Usiharibu. Ukiharibu unaharibu maisha ya hao watoto.
Eh,
Nyi wa mama, wale tanga tanga.
wamama mmesikia. Siku kubwa.
Yes, kama unataka mahali pazuri ingia kanisani.
Yeah. Ingia kanisani.
Kuwa na muda mzuri kabisa. Sikukatazi.
Mm.
Hatu utakuwa na boyfriend, unajua saa hiyo utakuwa umerenew maisha.
Mm.
Boyfriend wako.
Yeah. Mm. Wako wengi.
Sana.
Mm.
Lakini sasa uchunge ni wapi penye unakanyaka.
Yeah.
Ukiona unakanyaka mahali penye mtu anakuitisha pesa, mpe nafasi.
Mhm.
Usimsonge.
Mm. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tukimalizia, kumbuka nimekuwa na hodha wako Amon Anses. Hapa ni Bob TV. Kwa hivyo wewe ambaye unanitazama, ingia pale YouTube, search Jane Wanyama, tazama nyimbo na utabarikiwa. Kwa hivyo pia nasi usitusahau subscribe hapo upate video nyingi, bado tunaendelea kudrop. Ni mama ambaye ana historia na bado tutakuwa tunazungumza naye, atakuadvise na atakuongoza wewe ambaye unaona ni kama nimepotea, ni kama sijui pa kuenda, ni mtu ambaye atakuongoza. Amon Anses, Bob TV,